Iwapo kuna mwanariadha anayefahamu vyema kwamba matarajio ya Wakenya kwake ni makubwa kushinda wanariadha watarajiwa wa mashindano ya mbio za dunia, basi si mwingine ila bingwa Olimpiki na mshikilizi wa rekodi ya chipukizi duniani katika mbio za mita 800, Pamela Jelimo. Baada ya mafanikio yake mwaka jana, Pamela Jelimo anafahamu kwamba matokeo yake msimu huu hayajafurahisha hata waliomshabikia msimu uliopita, na sio wengi waliofahamu kwamba alikuwa na jeraha la mguu wa kushoto kuanzia mwezi wa Februari mwaka huu.
At the moment I've not done my best, and so far I want to achieve my best.
Pamela amefutilia mbali mashindano yote ya riadha barani Europa mwaka huu baada ya kushindwa mara mbili kule Marekani na nchini Morocco.
I want to make sure that things are in the correct way before I race in those golden legs. Yeah, because last year you saw that I raced in so many races, so maybe that is one of the effects. So I want to rest and also to endure for the speed and also to aim at the World Championship.
Kwa sasa Jelimo amepata ratiba mpya kabisa ya mazoezi pamoja na huduma ya wakufunzi wawili kutoka kampuni ya Golazo. Angependa Wakenya kuwa na subra na matarajio makubwa hadi katika mashindano ya dunia.
My target is actually to be somewhere at the podium. So as at the moment, I can say for sure I'm reaching at the top level.
Mwanariadha huyu mwenye umri wa miaka 19 ambaye ni tumaini kuu la Kenya katika mbio za mita 800 duniani amedokeza kwamba anahitaji wiki mbili pekee kurejelea katika hali yake bora, na anaamini hakuna atakayemzuia kutoa taji la dunia kule Ujerumani.